Tunaposema Tanzania imebarikiwa warembo wazuri, huwaga tunamaanisha kwamba warembo ambao wanajithamini, wanajikubali na ngozi zao, ambao hawataki kabisa kupaka kitaulo au kujichubua kuwa na rangi ambayo hawajazaliwa nao. So hawa ni miongoni mwa warembo ambao wanatuwakilisha vyema kabisa, ambao wanajivunia uweusi wao na asili ya Afrika. So hapa tutawatazama mastaa wa kike ambao hawataki kujichubua, natural kabisa, ambao wanajivunia kuwa na rangi nyeusi, sio? Huyu tunaomtazama hapa ambaye tunaanza naye anaitwa Karen, alikuwa mpenzi wa Jux, ni miongoni mwa warembo ambao wamebarikiwa muonekano mzuri zaidi hapa Bongo. Anaitwa Karen Bujulu, ni mrembo sana, wengi wamemfahamu baada ya kuanza kutoka kimahusiano na Jux. Hapo nyuma kidogo jina lake halikuwa kubwa sana, sasa hivi ikawa maarufu, lakini haikuwa bahati, mapenzi yao hayakwenda mbali na yakaisha, sio? Lakini hapa kitu ambacho tunakiangalia ni uzuri wake. Kwanza, Karen ni mrefu, sifa mojawapo. Pili, ngozi yake inang'aa sana, tunaita wale American Beauty. So huyu ni African Beauty na ni Tanzanian Beauty. Ukimtazama unaweza kuona urembo au asili ya mwanamke wa Kiafrika kuanzia juu mpaka chini. Ni mwanamke ambaye yuko natural muda wote, anaweza kupost asitumie hata filter na bado akaonekana vizuri, mzuri mno. Kitu ambacho bado sijakielewa kwa Karen Bujulu, kwa nini hapendi kuposti picha akiwa amesuka? Anapenda sana kuvaa mawigi. Hapo tu ndo anatukosea wananzengo, lakini angekuwa anasuka nadhani angekuwa anakuwa mrembo zaidi, anaendelea kuuheshimisha ule Uafrika na Utanzania, lakini sio mbaya kwa sababu ni fashion. Akivaa mawigi sio kesi, sio? Lakini ana muonekano mzuri, anavutia, shape ipo, mguu upo. Nadhani miongoni mwa wanawake wazuri zaidi ambao Jux amewahi kuwa nao kwenye mahusiano. Ana muonekano mzuri sana huyu dada, wengi wanafahamu hicho kitu. Ndio hivyo tu, baadhi ya mambo ya ujana yanakuwa yanawasumbua wanawake wengi, lakini yuko fresh, anavutia. Ukimwangalia unaweza usimchoke ukatamani kumtazama muda wote kutokana na muonekano wake. So Karen Bujulu ndio tumeanza kumtazama kwenye hii listi, anavutia zaidi, ajichubui, hapaki kitaulo na yupo natural. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, Judith actress, mwigizaji wa Jua Kali. Sasa hapa itabidi nishuke chini kidogo, huko juu ni kama page ya CCM hivi. So hizi posti sisi tunaangalia posti ambazo zinahusu muonekano wake, au sio? So ukiangalia namna ambavyo Judith alivyo, ananikumbusha baadhi ya mastaa ambao wamewahi kuiwakilisha vyema kabisa Afrika kutokana na muonekano wake. Wengi kama Lupita Nyong'o, uhalisia ambao wanao. Kitu ambacho kinanivutia zaidi kutoka kwa Judith actress ni muonekano wake wa nywele. Ni mweusi, hajichubui, lakini pia ananyoa nywele fupi, low cuts. Ni kitu ambacho ukiangalia, ukizingatia, Waafrika wengi warembo ambao watu wanafanya fashion nje huwaga wanapenda hizi style. Hapo ukiangalia wewe mwenyewe unaweza kuona ni mrembo kweli kweli. Kwanza kujiamini, kutovaa wigi, kutokuwa na nywele kubwa, kunyoa nywele ndogo kama hivyo afu unaonekana mrembo ni kitu cha kipekee sana. Kwa unaweza kuona Judith ni miongoni mwa wanawake ambao wamebarikiwa mno. Kwanza amezidi kuwa mrembo sasa hivi, shape yake imenyooka sana. Yeye mwenyewe anajitaja kama mwanamke expensive zaidi katika industry ya Bongo Movie, Bongo, kwa warembo ambao wana umri mdogo, kwa sababu bado ni mdogo, hajafikia hata miaka 30, au sio? So unaweza kuona ni miongoni mwa warembo zaidi ambao wamebarikiwa tunao hapa Bongo. Tunazidi kujivunia kuwa na wanawake warembo kama hawa ambao wanatuwakilisha vyema kabisa, hasa Judith ambaye yupo kwenye industry ya Bongo Movie. Unaweza kuona pia yupo kwenye fashion, anavaa na anapendeza, ni mkali katika kila sekta, ni mkali katika kila sehemu, anawaka na anawavutia watu wengi sana. So unaweza kuona tu muonekano wa Judith namna ambavyo na kuonyesha hapa, uendelee kumzingatia, au sio? So baada ya kumtazama Judith actress, tuangalie nafasi inayofuata. Huyu anaitwa Alice Keller. Sasa huyu ndo ile black beauty yenyewe, yani huyu ndo black beauty, anaposti bila hata filter na bado unamtazama na huchoki kumtazama, anavutia kweli kweli. Unaweza kumuona mwenyewe namna ambavyo anaonekana hapa. Alice Keller ni mtangazaji lakini pia ni mwigizaji, so unaweza kuona namna ambavyo anavutia na anapendeza. Mimi ukiniambia miongoni mwa wanawake ambao ni wazuri zaidi hapa Bongo, huyu naweza nikamweka hata kwenye top 5 kwa sababu hatumii filter, Anatumia mafuta ya kawaida labda, lakini anaonekana vizuri, ngozi yake imenyooka kweli kweli, afu anajivunia weusi wake, au sio? So unaweza kuona namna ambavyo anaonekana hapa kwenye baadhi ya picha ambazo na kuonyesha muonekano wake anavyopendeza na anavyovutia kumtazama, au sio? So nadhani umeenjoy kumtazama Alice Keller namna ambavyo anaonekana hapo. Unaweza kuona mwenyewe wa Afrika upo ndani yake, au vipi bwana? Baada ya kumtazama Alice Keller, sasa tuangalie nafasi inayofuata, kwa sababu yeye nadhani ana vitu vingi sana vya kuzungumza, atapoteza muda. Jacinta Makwabe pia ameingia kwenye hii listi miongoni mwa warembo ambao kwanza wanajiamini zaidi, yupo kwenye fashion, anafanya vizuri, mpaka niliona alipata nafasi ya kubeba kombe kwenye mashindano makubwa kabisa yaliyofunguliwa hapa Tanzania ya Afrika ya CHAN. So unaweza kuona nafasi yake ni kubwa zaidi kwenye fashion. Lakini pia kitu ambacho kinanivutia ni hawa warembo ambao wananyoa low cut. Yeye pia style yake ya kunyoa ni low cut, muonekano ambao sio kila mmoja anaupenda. Master wachache hapa Bongo ndo utakuta na low cut, lakini Flavia, of course Jacinta anafanya vizuri sana. Ukiangalia hajawahi kutumia mkorogo, afu anapenda sana yale maisha ya Kiafrika zaidi. Kuna baadhi ya video pia ambazo huwaga anaziposti kwenye peji yake akienda nyumbani kwao, anapika kwenye majiko ya kuni, ule uhalisia kabisa wa binti wa Kitanzania au binti wa Kiafrika anauishi kwenye maisha yake ya kistar. So unaweza kuona ana lifestyle ya tofauti kabisa ambayo masta wengi wa kike hapa Bongo hawana. Jacinta Makwabe anapendeza kwenye kila style, yuko natural, anavutia kwa vitu vingi zaidi na body ipo pia. Unaweza ukaona wewe mwenyewe namna ambavyo anaonekana hapo, au sio? Nadhani utakuwa umeenjoy kumtazama Jacinta. Tuangalie sasa mpaka nafasi inayofuata. Mwingine ambaye ameingia kwenye listi yetu ni Flavian Matata. Huyu ni matata kweli kweli kwa sababu yupo kwenye industry ya umodo kitambo, ameinspire vijana wengi kweli kweli, sasa hivi kawa legend, au sio? Ni miongoni mwa mastaa ambao tunajivunia zaidi Tanzania kuwa naye kwa sababu amekuwa akituwakilisha, lakini pia amekuwa katika muonekano wake wa Kiafrika wa Kitanzania kwa muda mrefu. Unaweza kuona staili zake ambazo anavaa, namna ambavyo anasuka, hata mavazi yake yanamaanisha Utanzania, yanamaanisha binti ya Kiafrika, namna ambavyo anavaa, ametokea kwenye majarida makubwa. So ni mrembo kweli kweli Flavian Matata. Anapendwa na wengi sana ambao wanatamani kuingia kwenye fashion. Kwa hiyo nadhani utakuwa una enjoy ukimuona, ukimtazama namna ambavyo anavutia zaidi. Flavian Matata, kipenzi cha wengi kwenye industry ya modeling. So baada ya kumtazama Flavian, tuangalie mpaka nafasi inayofuata ambaye huyu sasa ndiye anatufungia list yetu ni Lisa Actress, naye ni mwigizaji kwenye tamthilia ya Jua Kali, tunamfahamu. Unaweza kuona we mwenyewe namna ambavyo yupo mrembo, kwa muda mrefu ameingia kwenye game lakini hajataka tamaa ya kutumia kitaulo. Mpaka leo hii yupo kawaida na muonekano wake na anaendelea kuwavutia watu wengi, anaendelea kuwa mzuri na mrembo kwenye industry ya Bongo Movie. So nadhani utakuwa umeenjoy kuwatazama. Ni upi zaidi ambaye amekuvutia? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments.